Baba yetu na Mungu wetu, tunaushukuru Bwana, tazama imeupendeza mchana wa leo, tuko machoni pako. Nahitaji uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu zikafungue utu wa ndani, tukapate kuhisi baraka zako, tukahisi nguvu zako, tukahisi uwezo na mamlaka kutoka kwako. Tuzingire kwa jeshi kubwa la malaika wa mbinguni. Kwa jina la Yesu ninaomba na ushukuru. Amen. Hallelujah. Najua praise and worship nitawaita tena baadaye, mtakuwa haraka kidogo, nitawaita baadaye tena kutupatia wimbo mfupi tu. Kwanza wacha niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda ambao Bwana ametupatia siku ya leo tuwe hekaluni mwake. Kabla sijanena, nafikiri tumekuwa na safari ya kwenda Ulili kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu, rafiki yetu. Nashukuru sana wale waliojitolea kwa hali zote kufanikisha sisi kufika na kumaliza kazi ambayo Bwana alikuwa ametutuma kwenda kule. Na pia wacha niwashukuru wanabodaboda wa pale Ulili, walifanya kazi nzuri sana kwa kujitolea, kwa kuchanga na kwa kukesha na kuhudhuria mazishi yale ambayo ilikuwa ya mpendwa mwenzao. Nilipendezwa nao, nilifurahi ushirikiano wao, nikatamani kuwa ushirikiano wa kuigwa. Kwa hiyo popote pale mlipo, tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Pia na wote waliokuja kutusaidia kazi hiyo, Mungu wa mbinguni awabariki. Siku ya leo tunaenda hatua ya pili ambayo ya neno la Bwana kuhusu maisha yako na nyumba ya Bwana. Maisha yako na Kristo. Nafikiri leo ni kichwa cha habari ni kufunguliwa kwa macho ya kiroho. Kwa nini niseme ufunguliwa macho ya kiroho? Wakati unapokuja nyumbani mwa Bwana, unalisikiliza neno la Bwana, unajifunza mambo ya Mungu, unamuelewa Mungu, inabidi ufunuliwe macho ya ndani kuyajua matendo makuu ya Mungu na kujua kazi za shetani. Ni lazima mshiriki ujue matendo ya shetani na pia ujue matendo ya Mungu. Ndipo ujue mwelekeo wako unaenda wapi. Lakini usipotambua njia hizo mbili, utasikia umepotea, umeenda kwenye njia nyingine, wewe ukajiona uko rohoni. Kumbe ulitoka rohoni, uko nje ya rohoni. Lakini ukiyatambua makuu ya Bwana, ukizitambua njia za Bwana, utajua kutofautisha unabii ambao ni wa kweli na unabii usio wa kweli. Na yasema maneno haya kwa sababu tumecheza na mambo ya unabii. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu angetoa unabii na unabii ule usitimie, angelikamatwa na apigwe na mawe na auawe. Lakini siku hizi imekuwa kawaida, kazi ya Mungu imekuwa ya kawaida, kwa sababu pazia lilipopasuka mahali hapa, neema ikashuka. Kwa hiyo shetani ametumia njia ya Mungu kwa staili ya njia ya Mungu kuwapoteza watu wa Mungu ambaye hawajui staili na maneno na sheria za Mungu. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii tuangalie katika kitabu cha Isaya 44. Isaya 44 kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarushaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Neno la Bwana lina uzito ndani, ukiangalia sana. Mungu anazitanda yeye mwenyewe. Vitu Mungu anavifanya mwenyewe, hahitaji msaada.
Hahitaji kitu chochote, yeye ana uwezo na mamlaka na ameviumba. Kwa hiyo anataka kusiachilia nguvu kuwatawanya waongo, manabii wa uongo na watu wengine na waganga, kuwatia ujinga. Kwa sababu wale watu waliofanya za uganga, wakafanya mambo ya ubashiri, wamejiita waombaji ili shetani awatumie kupotosha kazi ya Mungu na ukweli wa Mungu. Lakini nashukuru wale ambao watakuwa na macho ya kiroho, tutatambua kwa nini tunamwabudu Mungu, kwa nini tunakaa kanisani. Tukiwa na shida inatakikana tufanye namna gani? Wakati tumefika mwisho kama watu wa Mungu lazima tufanye namna gani? Kwa maana Biblia imesema tunapofika mwisho ndipo Mungu anaanza. Kwa hiyo katika shida zako Mungu anazitambua. Katika hali unayopitia Mungu anaitambua. Ila anataka kukupima kama Ayubu, aone utakapopitia hizo shida utaomba msaada wapi. Nebukadneza alipofika mwisho aliwaita waganga na wanijamu na watabiri ili waweze kutabiri na kutoa taratibu za ile ndoto, lakini Biblia inasema wakashindwa. Ndipo mtu mmoja akasema kuna mtu katika nchi mkuu wa miungu watakatifu ambaye alikuwa anaitwa Belteshaza, ambaye ni Danieli. Na ilifika mwisho Mungu akajidhihirisha. Kwa hiyo lazima uwe na macho ya kiroho, utatambua wewe ni nani na kazi ya Mungu inafanyika namna gani. Leo mahubiri ya leo nitaka niyaweke kama mafundisho. Nipate vijana wawili tu waje hapa hivi. Waje hapa mbele, Areki na Daudi. Daudi ndio mrefu watamuona. Hawa ndio nimejua wana uwezo wa kula. Nataka tuone ni nani atakuwa wa kwanza kumaliza hizi ndizi. Ngoja. Areki ndio utashikilia hizi ndizi, naona usipochunga utawaiwa. Kuna siku hizi ndani ya makanisa watu tumekuwa na shida sana. Na tunapofika mwisho, Biblia imesema, Mungu amesema ukifika mwisho muite yeye. Lakini wengi wanasema ukifika mwisho anasema jisaidie usaidiwe. Si ni kweli? Wanasema jisaidie usaidiwe. Sasa na mimi nataka kujisaidia leo. Nisaidiwe. Mimi ndio nitaanza kula hii ndizi. Nifuatilie kwa makini. So unaona ndizi yangu? Siko sawa? Imeiva. Nani ataanza? Ngoja kidogo. Hawa usipowagawanyisha watanyang'anyana hapa. Si nimeona nimeleta watu hatari hatari. Nataka niwakatie mgawanyishe nao. Msile wenyewe. Nikate ndizi mara ngapi? Mbili mbili. Nimekata ndizi mara ngapi? Mara mbili. Chukua ndizi moja Daudi uimenye.
Ikiwa kwenye besheni hapo, imenyee kwenye besheni. Unajua ukimenya kama imekatika. Ina uwezo wa kukatika, imekatika. Hebu ziachanishe kama zima. Imekatika na kana kisu. Hebu iangalie vizuri. Msaidie Bwana. Hebu hiyo imekatika tena, hiyo aliangusha chini. Hebu ikate kama imekatika vizuri. Imekatika mkato wa kisu. Chukua ingine. Imekatika. Chukua ingine. Hebu mmoja achukue atembeze hivi aone imekatika mkatiko wa kisu. Daudi, unaweza ukapita nyingine hivi uonyeshe tu, hata pale iliyo katika moja tuna mwingine huku. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi pita haraka, tuna muda mfupi. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda Jehova, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda. Haya, weka kwenye besheni hapo, tutaziombea tu, zitakuwa sawa, tutazila tu. Hizi hazijakatwa. Hebu menya, ikiwa safi kila mmoja utaenda ukila. Ziko sawa hizo? Basi hizo mnaweza barikiwa nazo. Tuwapigie makofi. Kama uko hapa ulishaenda kwa mganga, nataka ujaribu kulinganisha mambo ninayoyafanya, jioni uje uone mimi ndio mganga zaidi. Kuna mafuta hapo. Kuna wengine nimeshawafundisha, wewe tulia, nafundisha yule hajawahi jifunza. Kuna wengine nimeshawafundisha hiki ninachokifanya. Lakini sasa kwa sababu inatumia nani wanaita mazingaombwe hii sasa mpaka uzungumze kidogo. Lakini sijui madhabahu yenu itastahimili uchawi nayoifanya hapa kuangusha hii uchawi, sijui. Sasa hapa wacha nijiite jina Kibangosera. Ninalipenda hilo. Wacha nijiite Kibangosera. Sasa na Kibangosera mpaka uite tena uwe profesa ama dokta. Wacha niwe Profesa Kibangosera. Sasa huyu Profesa Kibangosera, kitu ambacho kuwa kinasumbua watu sana, Wasijue ni nini kinachofanyika kisaikolojia. Ni haya maneno nataka kuyaongea. Unajua, mtu anapoongea haraka na maneno mengi huwa yanaiba ile kumbukumbu zako, unaanza kumsikiliza. Ndio maana unasikia Profesa Kibangosera mwana wa Makura, niliishi ardhini siku 7, sikuwa na kula, hata chai niliitamani siweza kula, ardhini pale nikiwa najifunza mambo ya hii uganga. Amini mimi ni profesa. Nyinyi mnaenda mnatabiriwa tu, ndugu yako anakuroga, mama yako amekuroga, unakosa na mama yako, na huyu hajafanya vitu ninavyovifanya hivi. Profesa. Umeungua? Lazima tujifunze, nitawapa tafasiri baadaye. Tujifunze jinsi unavyoweza kutumia akili yako na hekima yako kumwabudu Mungu. Usiwe mtu wa kudanganywa na vitu vidogo ukatoka kwenye imani ambayo uliyokuwa nayo. Lazima unabii uuchunguze. Wewe umeenda ndani ya nyumba ya Bwana, angalia maandiko yanaendana na huo unabii. Angalia jambo hilo ambalo linafanyika. Kama wewe ni nabii, Biblia haijasema mimi nikiwa nabii nifungue kwangu kibanda, watu awe wanakuja na watabiri pale, sauti inatoka ndani ya nyumba. Na mimi nabii gani wa kina Danieli, wa kina Elia? Nani alisikia anatoa unabii mtu anaongelea chumbani? Wengi hapa hivi mmeenda mmetolewa unabii, unasikia babu anaongelea chumbani. Mko hapa? Mimi siongelei chumbani, naongelea hapo ukiniangalia. Hawa Daudi ni wajanja sana, wacha niwatumie tu. Kama unajua kucheza ball. Sasa Daudi usimamie pale msije mkaibana hapa. Tunaona huo mpira ni mdogo sana. Sasa watu huwa wanaroga hii mpira kwanza. Tarudi kwa mhubiri baadaye. Lakini leo si nimewambia mimi ni profesa. Okay, sasa nataka kuroga hiyo mpira, pitisha hapa hivi. Na wewe reti. Pitisha. Aya, sasa kila mtu aonyeshe huko ni mpira gani. Mpira gani? Sema waambie. Huyo ni mweupe, huyo ni mweusi.
Okay, sasa nataka mcheze hizo mpira zikiwa hivyo hivyo, songa pale na wewe songa pengine. Okay, sasa hizo mpira nasema Referee International Professor Kibangusero ulikuwa na mpira gani? Na wewe umeweka kwa hiyo. Okay, nataka mcheze ndani kucheza nini washabiki? Hebu fungueni mpira zenu. President Worship, rudini hapa hivi.
Natamani niwe na wewe, natamani nikuabudu, natamani nikusifu wewe Yesu, natamani, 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 natamani Baba, natamani, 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 oh, natamani, natamani, natamani Baba, tamani, natamani, natamani, natamani Baba.
Okay, asante, asante. Ni kaeni sasa. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe tu Bwana,
Elvis na Tingo, hebu nileteni mtu hapo ndani. Ingia hapo ofisini. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Alfa na Omega. Tupe kiti kimoja hapa.
wewe tu
Bwana,
ni wewe tu,
mleteni mpaka hapo kwenye kiti. Niongeza viwili. Wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana,
ni wewe
ni wewe Bwana, tu Bwana.
ni wewe
Mkarishe.
wewe
Haleluya Bwana, wetu Bwana.
wewe
Kaeni pembeni yake
wewe tu,
Bwana, wetu Bwana.
ni wewe
Mumtembeze polepole tu, asianguke. Akitaka kuanguka mnirudishie. Pita hivi, ampitishe hivi katikati, mtembeze polepole. Akizidiwa mumrudishe hapa. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana,
Ni wewe,
Alfa na Omega,
Ni wewe tu
Bwana,
ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe
twakuita Baba,
ni wewe tu
Bwana, twakuita Baba,
ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
ni wewe
Jehova Jire,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
Jehova Jire,
wewe tu Bwana,
ni wewe tu,
Haleluya Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Okay, wale tukae, wale ambao wamesimama. Hey. Mama yake yuko hapa, tusipomrudisha leo itakuwaje? Mama yake yuko hapa kweli? Oh, tusipomrudisha leo itakuwaje? Mama yake yuko wapi? Au ameenda kuita baba? Kuishi. Umeenda kuita baba haraka haraka, mtoto amedunga kisu ama vipi? Pole. Tutarudisha tu, tutarudisha. Mimi ni Profesa Kibangosela. Basi kaa tu. Kaa hapo hivyo. Tukishindwa utaenda kuita baba. Mnaona jinsi mambo yanafanyika. Nani alishaona? Wacha wale niliofundisha. Kama uliona huko nje tofauti na mimi, wale nilifundisha. Nani hajawahi ona? Nani hajawahi ona? Pigie Bwana makofi. Najua tunafuatiliwa na watu wengi sana kwa ajili ya haya mambo ninayofundisha. Nimeyafundisha kwa sababu watu tumetoka katika imani tumeenda katika mambo mengine. Tuangalie Matendo ya Mitume 18, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18. Tuanze 17, inasema hivi: nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Haya mambo ninapenda kuwaonyesha kusudi wewe ambao unaigiza tu kuwa kanisani, wewe ambao huwezi ukaingia katika maombi na kutafakari, uweze kufahamu na kufumbua macho yako, uweze kujua tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Tuwaache manabii wa uongo na watu ambao wanacheza, wanaotumiwa na shetani ili kuweza kututoa katika imani ya mambo ya Mungu. Angalia vitu kama hivi vinatendeka. Watu hata sasa hivi tunaona hata nyuki zinakamata wezi, zinafanya nini. Sasa watu hawawezi kujua Mungu ana uwezo mkubwa, anajua pale mwizi yuko, anajua pale kila kitu kimetendeka.
Kwa hiyo ukiomba kwa imani chochote kile, Mungu atakutendea. Mimi kuna kijana alituiba laptop hapa. Anakuja akawa kwa media siku moja mbili hivi, kuingia wana edit. Ndugu Momanya alipoondoka kidogo, anajifanya anatembea anarudi, akaenda na laptop. Tukatafuta wapi? Tukaomba. Tulipoomba na ile laptop alikuwa ameiuza. Huyo kijana alianza kuugua sana. Kuna watu hata walikutana naye Migori. Nikawatuma waje tumuombee hata kama ameuza, lakini hakufika. Aliugua sana na ninajua walimzika. Kwa hiyo Mungu anamsamaha. Mungu ana ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tuangalie, unapomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, angalia unabii wa uongo. Si unaona vitu kama hivi. Sasa nani bado ananikubali kama mchungaji? Nani bado ananikubali? Wale wanayenikubali ni wale nilishawafundisha. Lakini wale sijawafundisha, hata leo hii kama umeleta mgeni wako leo hii anahama hii kanisa. Watu sasa hivi angalia, kuna mabaya yanafanya uhuni huko, watu wanalewa huko, watu wanapigana huko, majambazi na watu wabaya sana. Lakini hakuna jumba lolote la michezo, jumba lolote la makahaba wataita pale ni kwa devil worshiper. Sasa hivi ishara Mungu akitenda muujiza, kama mtu kamepona magonjwa labda malaria, labda alifunga macho akaona, wanasema wale wanatumia madevil worshiper. Yaani wamejua shetani ndio ana uwezo wa kuponya tu, Mungu hana uwezo. Tunamtukana Mungu wetu kwa kumgalaliza na kumlinganisha na shetani. Kanisa ikiwa na maombi sana, ile inaabudu shetani. Sasa hivi wazee wanatukanwa kitu kimoja. Akifanya kazi kwa nguvu apate pesa, amejiunga. Labda bahati mbaya msiba itokee kwao, na wewe Mungu amekubariki na pesa kidogo, jua ya kwamba watasema umepeleka huyo mtu ujipatie hiyo mali. Hivyo ndio hiyo matusi ya nani? Ya hao. Na wamama wao ni kutabiriwa ni nani anamroga. Ukiona mtu amekukataa, ni ndugu yako akupendi, jua alishaenda kwa msabi, alienda kwa muombaji, akamwambia unarogwa na mtu wa karibu sana, na wewe labda mlinyimana chumvi, akamuonyesha sura na sura ikakuangukia wewe, anafanana hivi, ni mrefu hivi ama ni mfupi hivi, akapiga kwa familia yao akakuta ni wewe. Tayari anatoka huko ameweka uadui na watoto wake kuwa unamroga wewe, ndio unamrushia majini. Sasa tabu inapatikana kwa familia, umoja unakosekana kwa sababu ulienda kwa msawi, kwa sababu haukujua kuomba Bwana. Wale watu wanayekosana ni watu waliotabiriwa. Sasa ingekuwa kwa mganga vitu kama hivi, tayari wangelitoa pesa nyingi, kuja na pesa za maombezi, na hapa madhabahuni hamzileti. Kwanza wale wanaenda kwa waganga kutoa pesa hawatoagi hata sadaka, wakitoa sana mingi ni 20. Sasa angalia, huyu tumedunga kichwa na ni marehemu. Si unaona ni marehemu? Kamera zetu ziko sawa. Sasa watu kama hawa unawaambia wewe kijana, acha kutudanganya. Acha kutudanganya. Simama, hujadungwa kisu. Pigia Bwana makofi. Rudi huko. Kijana anatudanganya hapa ati anataka kufa. Watu tunaamini mpaka tumetoka rohoni, anatuchezea hapa hivi, kumbe hakuna cha kudungwa hapa. Pigia makofi. Daudi mpaka ameenda nyumbani. Rudi, turudi hapa, rudi hapa. Daudi mpaka amehama hapa, njoo nikuonyeshe sasa vile ulichezewa na madawa hapa.
Areki. Aya, rudi hapa. Mipira zao ziko wapi? Aya, Areki mpira wako huo. Daudi mpira wako huo. Aya, rudini pale mlipokuwa. Unaona wale wanayekuja kuomba nyumbani, amekuja na kanzu, anakuja kutoa vitu. Tumia hii style kuwachunguza. Hii style nataka kukuonyesha. Mnikamatie watu wawili watakaye kuja kuomba, wanatoa vitu kwako. Wewe ni mpira gani? Na yule wangu ninaanza mweupe huku mweusi. Naweka hivi nampa mweupe. Ninahama na mweusi. Nampa, naweka hivi nampa mweusi. Nahama na mweupe. Hebu angalia mpira zenu. Ndivyo hivyo wasabii wanakuja, wanatoka huko na vitu vyao, wanakuja kuchimba nyumba yako bure, wakisema wanatoa vitu, kumbe wanavyo katika lile kanzu lake. Hebu niletee, kuna shindano iko hapo ndani. Unaona shindano hii? Lete karibu na hii sehemu hii kwanza, lete hii beshen karibu. Lete hii beshen karibu. Sasa unaona hii shindano unapeleka huko hivi. Huko ndani kabla sio mbele ya watu, unaiacha mara mbili. Ukiwa umekata mara mbili utakata kisu mara mbili. Ukimaliza hiyo unaona imeshakatika. Sasa ile ninayechukua ni ile nimeiwekea alama, sijaikata na shindano. Inakuja kuwaonyesha. Zinazobaki ni ndizi sawa tu. Hakuna majini yamekata hapa, ni shindano nilikata kitambo. Ukitaka kujiwekea, mtaka saa hii, mtaka sasa hivi, mtaka mle baadaye, hizo ni ndizi safi. Hii moto wasomi hamjui hii moto. Moto hamjui. Hii moto ina mafuta ya taa. Nafikiri wakati mlikuwa mnaona ninaweka mdomoni, nilikuwa naweka hivi. Ikikauka naweza ungua. Unaona wakati nataka kula nilikuwa nafanya hivi. Naona moto inarudi wapi? Mafuta na maji yakikutana mwili hauungui. Uliungua? Mwili na maji na mafuta sasa inateleza, ni joto tunaisikia kidogo, lakini hawezi ungua. Pigia Bwana makofi. Hebu tuangalie Yeremia 27. 27 mstari wa 9. Kama mtu amepata hapo Yeremia 27, kama ampatie maiki.
Inasema, lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala Wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanawaombea ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli.
Sikiliza, kuna watu manabii ambao shetani anawatumia kama vyombo. Ndio hapa neno la Bwana linasema ya kwamba katika habari za msisikilize manabii wenu wala wabashiri. Bashiri ni watu wale wanaangalia saikolojia, wanaona ya kwamba huyu ana shida hii na hii, wanaanza kukuambia mambo yanaingiana na akili yako, unaona ni kitu cha ukweli. Wala wabashiri wenu, wala ndoto zenu, wala watambuzi wenu. Kuna ndoto zingine shetani anaziweka mfano wa tabia ambayo umeipitia, ambayo iko kwenu. Unapoota ndoto unaona nimeota hivi, itafanyika hivi. Kuna maono mara mbili shetani anaweza akayatumia, au Mungu akakuonyesha kupitia ndoto. Na Mungu akikuonyesha kwenye ndoto hurudia tena. Na kama mara ya pili haujajua tena, hurudia mara ya tatu ili kuthibitisha neno lake. Lakini shetani akishakufunulia, story imekwisha na kutia uoga, unaanza kusikiliza mambo yasiyo na msingi. Wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli. Kuna waganga wanawaambia mambo mengi ya kwamba umerogwa, unaona huyo umerushiwa majini. Nani anakuambia watu wanarushia majini? Nani anakuambia? Majini ni mapepo ambao walikuwa malaika mbinguni, baada ya kuasi na baba yao Ibilisi ambaye ni shetani, walitupwa duniani wakawa katika hali ya roho, wakapoteza ule mwili. Kwa hiyo wanatumika kupotosha watu wa Mungu. Ndio maana unaona wakati mwingine tukiombea hapa majini, sipendi kuyauliza maneno mengi sana, kwa sababu unapouliza yanaweza akasema tu hapa ni Daudi ametutuma. Amejua ya kwamba Daudi hawasikilizani na ndugu yake au mama yake. Anasema ni Daudi. Unaona? Daudi ndio anatumalizaka tu. Anatoka hapa tena uadui unakuwa mkubwa kwa Daudi. Na shetani amejua, amechonganisha, kazi yake imetimia. Kwa hiyo shetani tabia yake kubwa ni muongo. Ndio Biblia inasema tokeni. Bado tunawafundisha mambo haya, utakuta mijitu mingine jioni imeenda kwa waganga saa hii tu. Kwa nini usijaribu kupiga magoti? Kwa nini usijaribu kumtafuta Bwana? Imani yako inapotea, uwepo wa Bwana unatoka ndani ya kanisa, ati tayari unakimbia kwa waganga, na hapo kwenye madhabahu yako kuna Mungu yuko mahali hapo, anataka kuona ukamilishe imani yako. Umeugua miaka mingi haujafa, bado unasema unarogwa, na huyo mrogi mbona hajakumaliza? Kuna kitu ambacho kinakutetea, kuna Mungu amesimama na wewe. Shetani ameweka magonjwa juu yako, ameweka mikosi juu yako, bado Mungu anakutetea katika hiyo hali ngumu, anakupigania mpaka shetani anabeba mikono. Tokeni, ondoeni zile akili zenu, rudisha ndani ya nyumba ya Bwana. Mahali umefika mwisho, kuja mbele za Bwana. Mitambiko ya Bwana iko kwenye madhabahu, miungu watakatifu wako kwenye madhabahu. Tutauona mkono wa Mungu na tutaona Bwana akitenda mambo makubwa, tena mambo ya ajabu. Mchana wa leo, jaribu kuangalia wewe ulitoka njia ukaenda wapi? Umedanganywa na vitu gani? Mimi nilijaribu kufuatilia hizi michezo sana. Nimejifunza michezo mingi sana. Mungu asingenichukua chukua haraka na kuniweka kwenye madhabahu, mimi ningezikula hela vizuri. Ningekula na kijiko, kwa sababu watu wanayedanganywa wote wangekuja kwangu. Watu wanasema karatasi zinakuwa pesa, karatasi zinakuwa vitambaa. Toka lini? Karatasi zikawa pipi, toka lini?
Hata kama ni mashine inachanganya vitu vingi ndio iwe pipi. Leo hati karatasi imekuwa pipi. Wewe ukikutana na vitu kama hivyo, mtu ametengeneza karatasi imekuwa pipi, imekuwa sabuni ile unaionaga dukani, chukua hiyo sabuni naenda ogea. Na hawezi kukupa. Sema nani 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 anatisha tisha tisha tisha. So unaona mimi nimekuja hapa na kisu kwanza kina damu. Tayari watu wakasema kuna mtu ameisha. Ile mawazo ya kufikiria nikawa nimewanyamazisha. Kwa hiyo yule alipokuja kwisha hakuna mtu kufikiria hapo. Si mmeona hata hiyo damu ilikuwa imeganda. Hebu lete hilo yai nilipasua hapo. Ulete na hiyo damu nimetengeneza hiyo. Kuna damu ya kutengenezwa. Kuna damu ya kutengenezwa. Kuna watu watafyagia tu. Hii mnaona mafundi wanayejenga floor na ile rangi nyekundu. Unachukua hiyo rangi. Sikwambii uende udanganye watu huko wakupe pesa. Unachukua hiyo rangi, unachukua na yai. Unachukua rangi hiyo, unachukua na yai. Unapiga piga, unaweka maji kidogo tu, unapiga piga. Sasa wakati unamwagwa hapo hivyo, dakika moja unaona imeganda. Lile yai linagandisha, vile damu inaganda. Sasa mtu ukiona unaona kweli damu imeganda, lakini yai ndio linasababisha hiyo mikunjo mikunjo ya damu. Lakini hakuna cha damu. Kuna vitu vingi, jua ya kwamba ulivyomkubali Yesu, tokeni katika uongo wao. Nataka mchana wa leo uanze kujiuliza, wewe ulipotoshwa ukaenda wapi? Umemaliza pesa ngapi kwa waganga? Umetembea mpaka wapi? Unajua, unapowaza waganga, unapowaza waombezi, hata uombewe, hata wakeshe kwa ajili yako, hakuna muujiza utashuka kwako, kwa sababu tayari bado na mawazo ya waganga. Shetani ameona mawazo yako na Mungu ameona mawazo yako. Shetani anakimbia kwa Mungu, anamwambia sikiliza, si unaona ana mpango wa kuja kuniona. Mungu niachie kidogo tu, huyu nitamchukua, niachie kidogo. Tayari unakuta amekimbia, ameenda kwa mganga, anamwambia Mungu, umeona amekuja. Aya musabi, tamua mangana, tamua, tamua, niganya kwa wako mwitu. Tamtebia. Unatoka huko mtu amefyumu. Mama yangu ndio anataka kuua mtoto wangu, nini nini, anatukanana na hama hapo nyumbani, hata hawezi kwenda kwao, ati mama yake ameambiwa na Musabi ya kwamba mama yake ndio. Nani anakuambia kuna mama anaweza kataa mjukuu wake? Mjukuu ni furaha ya mzazi sana. Nyi mmetengana na ndugu zako wangapi? Labda wengine amesema alirushia mtoto wangu majini, labda alirushia sijui ng'ombe yangu majini, majini yako matano. Nani alihesabu majini matano? Bila mapepo kuongea menyewe hatuwezi kujua yako mangapi. Hata mimi ninayeongea na nyinyi, mpaka yaseme tuko watano, tuko sita, tuko saba. Nitawafundisha tabia ya mapepo. Iko kwenye Biblia. Roho Mtakatifu iko kwenye Biblia. Wewe umekosana na nani kwa ajili ya wasabi? Umeharibu pesa zako ngapi? Na tunachanga viti kanisani, wewe hauchangi, hatulipelekea wasabi. Sasa ndio umekuwa maskini kabisa, biashara yako hata haisongi. Badala ya kumuita Jehova, umwambie ulisema utatubariki mashambani, utatubariki na mjini, nataka ubariki biashara yangu, na umtolee fungu yake la 10, utoe zaka kama wazimu, na uone Mungu anavyokubariki kama wazimu. Mungu naye atakubariki kama aliyochanganyikiwa. Watu wanayetoa wanazidi kubarikiwa, wanayemtumikia Mungu wanazidi kubarikiwa. Wewe umezunguka kwa waganga, umebeba uchawi, wamekufunga mailizi, wamezunguka nyumba yako wakiloga, Wamesema wanatambikia nyumba yako. Wewe ulimzuia Mungu kwa sababu ya mizizi uliyopanda, vile vitu ulivyovibeba kwenye viuno, vile ulivyobeba wamekuchanja. Wewe umemfukuza Mungu, unaanza kuita Mungu, unasema amekuacha, kumbe ni wewe umemwacha mwenyewe. Wewe ulimkataa Bwana. Leo hii anasema atawasamehe, atarudisha tena imani juu yako. Unajijua Mungu anataka kurejesha baraka zako. Mungu alikubariki wewe ukaenda kwa waganga. Mungu alikubariki ukakataa kumtorea, ukaenda kwa wabanga, ukaweka mitambiko. Bwana anataka njoni kwangu nyinyi mliolemewa na dhambi, nami nitawapumzisha. Simama pale ulipo. Nataka uanze kujiuliza, unajua tu ni wapi umeteseka, wapi umeumia. Watu wametutesa kwa sababu imani yetu imekuwa ndogo, biashara zetu hazisongi, mapato yetu yamekuwa mabaya, nchi yetu imeharibika, familia zetu zimeharibika, kwa sababu kuna miungu tuliiweka katika nyumba hiyo. Umeweka madawa kwenye biashara yako. Ulienda kwa mganga akakupa mailizi. Hiyo ilizi ni sanamu inaogopesha Mungu. Watu wa Mungu wakija pale wanaona sanamu. Mungu anawarudisha, anawapeleka kwa yule anayemwabudu katika roho na kweli. Unakuta unakuwa na mikosi kila mara. Umewatukana wachungaji, hawa siku hizi labda hawajui kuomba, sijui nini. Unaenda ukiwa umevaa ilizi kanisani, unakuja mpaka na ilizi. Umeambiwa na mganga hata uheshimu Bwana, ndio maana unafunga hata ibada, unafunga mibaraka ya watoto wako. Lakini leo hii anasema hata wasamehe, hata warejesha tena chochote ambacho umeteseka nacho. Labda walikuloga, labda walikuchanganya, umekuwa kama uliochanganyikiwa, umekuwa wazimu, haujui unachokifanya. Leo hii Bwana anasema njooni kwangu mwenye kulemewa na mizigo. Umetafuta biashara bado haipatikani. Leo hii Bwana anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Haijalishi ni shida ya aina gani, haijalishi umefika mwisho aina gani, leo hii Bwana anakuita, anataka uje kwake. Umemwona shetani muongo, umeona kazi zake za uongo, umeona watu wabashiri, umeona wapiga ramli, umetembea na ilizi, bado umelala kitandani. Bwana anakuambia njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Anataka uwe na macho ya rohoni, anataka utembee katika nuru, uondoke kwenye giza. Nataka niombe na mtu ambaye amehisi jambo Mungu akinena na yeye, ambaye amehisi ukombozi ukishuka ndani yake, ambaye amehisi ufunuo, macho yake yamepata kuona kitu, amehisi roho yake inakuwa na amani, amehisi furaha ndani ya moyo wake. Nataka kuomba kwa mtu mwenye hitaji, akijenga imani yake leo hii, ukisimama kwa ujasiri kwa neno la Bwana, ili akayalete majibu, ili akupiganie, ili akutetee. Haijalishi umekuwa na shida ngapi, haijalishi umepotea ama hujapotea, lakini Bwana anataka kunena na mtu mahali hapa. Chukua hatua ya imani, njoo niombe na wewe. Kama uko hapa, njoo niombe na wewe. Kama uko mahali ulipo tu na unafuatilia ujumbe huu, wewe kuwa na imani mahali ulipo. Kuna nguvu za Bwana zinatembea, kuna uwezo wa Bwana unatembea, kuna miujiza inatembea. Bwana anataka kusawazisha, anataka kukuunda upya, anataka kubadilisha maisha yako. Hautateswa tena, hautataabika tena, hautakuwa mtumwa tena. Mapepo yatakuogopa, waganga watakuogopa, wachawi watakuogopa, miungu itatetemeka kwa nguvu na mamlaka yashuka kutoka mbinguni. Nataka muamini, nyinyi ndio mnajua kwa nini mmekuja hapa.
Nyinyi ndio mmejua mmefika wapi mwisho. Nataka niombe, Mungu wetu si wa mchezo. Ni Mungu wa ishara na miujiza. Ni Mungu anayeleta majibu. Ni Mungu anayetenda. Hata kama umeteseka, hata kama umetaabishwa miaka mingapi, lakini leo anaihesabu kama siku ya kwanza, anahesabu kama muda wa kwanza, na anaenda kutenda ishara. Mbingu zinaenda kukuzingira, miungu watakatifu wanaenda kuharibu mairizi zao, wanaenda kuharibu masanamu zao, anaenda kupigana na wachawi, anaenda kupigana na waganga, anaenda kupigana na madawa zao kwa jina la Yesu. Hallelujah. O Jehova. Amini, tuwekeni imani. Na wale wako nyuma huko tuweke imani. Tunataka kuomba kwa ajili ya wapendwa hawa. Hatutaki waishi tena katika shida. Hatutaki waishi kwenye mateso tena. Hawatakuwa watumwa tena. Waganga watawaogopa, wachawi watawaogopa, miungu wa giza watawaogopa. Tunaenda kuwawekea miungu watakatifu ambao wana moto, ambao wana mamlaka kwa jina la Yesu. Amini tu. Kila mmoja afunike macho yake kwa jina la Yesu. Hallelujah. Baba, miungu wa giza ninawateka nyara, mafundisho ya shetani, mapepo yanayokuja kila saa katika ushawishi mbalimbali, ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu, enyi miungu wa giza, mapepo mnayezungumza, mapepo ya ushawishi, ninawaapisha sasa. Mkisumbua, mnatesa akili zake, mnatesa maisha yake, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Ninawaapisha kwa damu. Ninakuapisha shetani, ninaangusha makao yako, ninaangusha kazi zako, ninaangusha sanamu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Baba, jidhihirishe sasa, wewe ni Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye uwezo na mamlaka, damu inayoshinda damu yote. Baba, namsongeza dada huyu sasa, miungu watakatifu wakakae juu yake, miungu wa giza wakimwachilia, shida na matatizo zikichomeka, zikisambaratika kwa jina la Yesu, moto ukishuka mara saba, ukichoma madhabahu ya shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Riboshan, the Lord Jesus. This is a time, the Lord, light of glory and the blood of the Holy Spirit. Jehovah God will light of glory is the presence of a glory see intimate light of the Lord by tire Jesus and lay the light of glory. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ishara na miujiza zikatendeke juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Hallelujah. Baba yetu na Mungu wetu, miungu ya giza tunaiteka nyara, miungu ya shetani tunaiharibu. Enyi kuzimu, hamna mamlaka tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hamna uwezo tena juu ya dada huyu, hamna nguvu tena, mkahame na kuondoka kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia uwezo, achilia mamlaka, achilia mbingu zikapate kunena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu, hatutakuwa watumwa tena, hatutateswa tena kwa jina la Yesu. Ninaharibu madhabahu na miungu yote iliyotambikiwa na shetani juu ya maisha ya ndugu huyu sasa kwa jina la Yesu. Enyi miungu ya giza, enyi waganga na wachawi, ilizi zenu zote, sanamu zenu zote, ninaziangusha, ninaziteketeza, ninaachilia moto juu yake kujenga maisha upya, kujenga imani yake upya. Baba, mtendee kadiri ya hitaji la moyo wake. Baba, ishara na miujiza ikatendeke, tukujue ya kwamba Mungu unaokoa na unasamehe. Pokea sifa kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Baba yetu na Mungu wetu, mama huyu namsogeza machoni pako. Sasa naiharibu miungu ya giza, ninaharibu kazi ya shetani Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikapate kushindwa. Mungu, thibitisha uwezo na mamlaka yako juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, haleluya. Wewe ni Mungu jana, leo, hata milele. Pokea sifa. Baba, naziangusha miungu ya shetani kwa jina la Yesu. Naziangusha miungu ya shetani kwa damu ya Yesu. Naangusha makao ya shetani kwa damu ya Yesu. Toka shetani juu ya maisha ya dada huyu. Baba, achilia nguvu, achilia moto, achilia uwezo, ukamwoshe na ukamtakase akawe kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, kamguse mama huyu sasa. Kaguse maisha yake, badilisha maisha yake, badilisha imani yake sasa. Mjenge katika tumaini. Uwezo wa giza ukaondoke, uwezo wa shetani ukaache, uwezo wa shetani ukatoroke. Kwa njia saba shetani hauna mamlaka. Baba, mtumie kama chombo na umtakase kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, na ushukuru, asante kwa watumishi wako wamekuja, wanataka kuanza na wewe. Nami nimeweka mikono yangu juu yao. Wanapotoka hapa tukaone mabadiliko. Mungu akawe viumbe vipya, miungu watakatifu wakawakalie, njia zao zikafunguke, mibaraka ikaonekane. Kwa jina la Yesu ninaomba na ushukuru. Amen. Mbarikiwe. Baba, kama mtumishi wako nimeweka dhabihu machoni pako, takasa na kuosha maisha yake, osha watoto wake na kazi yake. Wangu wazo lililomleta mahali hapa, ukamtumie kama chombo na kubadilisha maisha yake. Tumia dhabihu hii Mungu, ukamjibu mahitaji ya moyo wake kwa jina la Yesu. Sema kwako Yesu, naje umtakase na umnyooshe kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, sikutaji, utoke kwangu na kwa mtoto wangu. Kuanzia leo, na mapepo na magonjwa na vitisho na machungu ikapate kuisha. Asante Yesu kwa uponyaji wa mtoto wangu na maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naziachilia nguvu za uponyaji juu ya mtoto huyu sasa. Kuanzia leo hii kukawe na amani. Kuanzia leo hii akawe huru. Kuanzia leo hii apokee uponyaji. Baba, kukiri kwa mama yake, ishara na miujiza zikaambatane naye, ukamwoshe na kumtakasa. Asante Yesu kwa kumponya. Asante Yesu kwa kumgusa. Mama akawe na amani na furaha. Yesu. Okay, labda umeacha mgonjwa nyumbani ama ni wewe mwenye mgonjwa. Simama tu pale ulipo, tunataka kuomba kwa ajili ya watu wenye shida na mahitaji. Labda wameacha wagonjwa nyumbani ama wenyewe ndio wagonjwa. Hebu njoo kwa haraka tu tuombe na nyinyi, Bwana aweze kutenda kwa jina la Yesu. Okay, mnaweza kusonga tu hapa mbele, songeni tu. Shetani utujaribu kwa njia ya magonjwa, utujaribu kwa njia za kazi, utujaribu kwa biashara, utujaribu kwa njia nyingi sana. Kwa hiyo bado haya ni majaribu ya shetani. Analeta magonjwa, wewe uliosimama katika imani ilegee apate kukushinda. Lakini anapoona unasimama na kumuita Bwana na kuweka imani kwa Jehova, yale mapepo yanaanza utetemeka, yale magonjwa yanaanza utetemeka, yanaona yameingia mahali ambapo haistahili, yanaanza kuachilia. Na ninajua yanaachilia sasa, ninajua yanatetemeka sasa. Wakati mmesimama, kuzimu kumetambua, kuzimu kunaomboleza, kwa sababu hayana nafasi tena.
Jenga imani mchana wa leo, Bwana anapoenda kukuponya na kukuinua kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, na ushukuru Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako. Nimenena maneno ya unabii kwa ajili ya uponyaji na muujiza. Mungu, sasa tumia imani yao kutenda muujiza juu ya maisha yao. Tumia imani yao kuponya wagonjwa sasa. Ponya watoto wao, ponya wazazi wao, ponya miili yao, ponya jamii zao. Mapepo ya magonjwa, enyi kuzimu, ninawakemea sasa kwa jina la Yesu. Ondokeni katika familia hizi, ondokeni katika miili yao, ondokeni na mwende kuzimu. Kuanzia sasa ninawaapisha kwa jina la Yesu, enyi magonjwa, toka na mwende. Baba, natangaza uponyaji wanapotoka mahali hapa, wapokee muujiza wa uponyaji, wakashuhudia kwamba Mungu umetenda. Magonjwa ya malaria, magonjwa ya joto, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya uganga, kwa jina la Yesu yakapate ushindwa, bali nuru yako ikawaangazie. Kwa jina la Yesu nimeomba na ushukuru. Amen. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Napenda kuwashukuru wote ambao Bwana ameweza kunena nao kwa njia pekee. Nimesikia nikisumbuliwa sana nifundishe maneno haya. Kwa hiyo ninajua kuna kitu ambacho Mungu anazungumza kupitia mafundisho haya. Haya mafundisho wache yakakufungue macho na utakuwa shahidi wa mtu mwingine. Yule asiyemjua Mungu akapate kumjua Mungu. Kuna vitu vingine ni michezo tu ya kawaida ambao unaweza ukajifanya, ukajifunza na ukajua, lakini imetabisha watu sana. Kama uko mahali hapa, kwa mganga hakuna jibu. Kwa mganga hakuna jibu. Vitu vingi tumeomba hapa hivi, wale wanayejua. Amini usiamini, katikati ya wiki kuna kazi kubwa Mungu anaitenda mahali hapa. Kuna watu wanatendewa muujiza ndani ya nyumba hii. Kuna baraka ndani ya nyumba hii. Kuna watu ambao nikisema shuhuda zao hamtaamini. Mungu anatenda muujiza. Na zaidi ya yote tuwe na upendo. Mpende jirani yako. Mpende rafiki yako. Katika ule upendo uwezo wa Mungu utashuka na utafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Msamee rafiki yako, msamee ndugu yako, na umsamee kutoka rohoni, ndipo utaona Mungu akishuka akitenda muujiza. Jifunze kumtolea Mungu. Jifunze kutoa dhabihu, kutolea Mungu matoleo ya sadaka, fungu la kumi, mavuno na nini. Jifunze kumtolea, hapo kuna baraka za Mungu. Wacha mambo ambayo mmedanganywa, hata wakila madhabahuni. Watu wa madhabahu wameruhusiwa kula vitu vya madhabahuni, lakini kuna taratibu ya hivyo vitu kula. Sio kila kitu kinachotoka kwenye madhabahu mchungaji anakula, hapana. Kuna sehemu pati ya mchungaji na hizi zingine kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo unapokataa kutoa, unakuta huduma inakosa kuendelea, na utakuta mapato yako yatakuwa chini, kwa sababu Mungu anaona ya kwamba hata akikubariki hakuna kitu unamtolea. Lakini hebu jaribu kujifunza kujitoa, jaribu kujifunza mtu akiwa na shida nenda. Jaribu kufunga shughuli yako siku moja, huyo rafiki yako aone na yeye umeenda kumsaidia shida. Hakika anakuwa na furaha, ndipo ushirika wetu uonekane. Lakini usitafute tu shida ati utangaze shida tu. Angalia ile shida ambayo imekulemea, kanisa litakusaidia. Hata kama kanisa hawakutaki, tutaomba Mungu njia atafungua mpaka utasaidiwa. Huwa naumia sana nikisikia mshiriki ana shida, ninaumia sana. Ninatamani Mungu anipe uwezo wote ule tusaidie, kwa sababu kumsaidia huyo ndugu, kumsaidia huyo mama, tayari hata jirani yake utamkomboa. Ataona pendo kubwa ambalo liko ndani yenu, naye ataokolewa. Wataona ushuhuda wako kwa ajili ya ndugu yako, naye ataokolewa. Lakini wacha kulaumu tu, wewe hauendi kwa watu, hauendi mara moja. Wacha leo ukose, kesho ukose, lakini kesho kutwa nenda msaidie ndugu yako.
Usitegemee tu ati ukiwa na shida mchungaji atakuja. Hapana. Mungu anaweza kufunga mchungaji awe busy, lakini alete mwingine kwa niaba ya kanisa na apitie kwa huyo mtu muujiza utendeke. Tayari Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mnapatia wachungaji wakati mwingine mzigo sana. Labda ulikuwa na shida hana habari na umeshamalizika. Ikishamalizika acha kukumbusha. Mungu mwenyewe ameshatenda na atatenda. Napenda sana watu ambao Mungu amenipatia kuwaongoza, na ninawaombea sana. Ninakesha kwa ajili yenu na ninaona Mungu akitenda kazi. Sijaona mahali ambapo Mungu ameniacha. Sijaona mahali ambapo Mungu ameshindwa. Kwa hiyo tuzidi kuwa katika maombi na tukiwashuhudia watu wengine wamjue Mungu. Tunahitaji hata kanisa hii tupanue, kwani kubomoa hapa na usongeza ama kusongeza huko sio kazi. Tukiwa na ushirikiano, chochote tunachohitaji kitatendeka. Mpigie Bwana makofi. Asante sana kwa wale wanaefuatilia huduma zetu na wale wanayeandika kwa ajili ya huduma, wanaisikiliza. Mungu awabariki sana, awabariki zaidi zaidi. Watu kutoka Nairobi tunaona sana, watu kutoka Kisumu, Isebania na wengine kutoka mbali tu. Hata tumepata.